Mtu mmoja amesombwa na maji huku nyumba zaidi ya 100 zilizopo kata ya Viwanja 60 na kata ya Mbasa halmashauri ya mji Ifakara wilayani Kilombero mkoani Morogoro zimezingirwa na maji ya mto Lumemo kufuatia mvua kubwa za masika zinazoendelea kunyesha. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Kilombero Haji Muduluka amesema hadi sasa wananchi zaidi ya 40 wameokolewa huku juhudi za kuokoa wengine zikiendelea.
Hali jinsi ilivyo mpaka sasa ya mafuriko, mtu mmoja amesombwa na mafuriko hayo, lakini baada ya kusombwa na mafuriko tumejaribu kumtafuta, tumemkosa. Madaiva wamezama mpaka chini, wamemkosa. Katika awamu ya kwanza tuliweza kuzama pasipokuwa na boti. Mtu huyo kuna sehemu alikuwa amekwama, lakini tumeenda kuchukua boti na kuja kurudi, kutokana na kasi ya maji, huyo mtu alisombwa na maji akawa ameenda mbali zaidi. Kwa hiyo tumestopisha zoezi hili mpaka kesho asubuhi, kwa sababu maokozi yanahitaji muda, maokozi yanahitaji utulivu. Kwa hiyo kesho asubuhi tutaendelea na zoezi hili ili kuweza kumuokoa mwenzetu. Niwape rai wananchi, tuepuke kujenga nyumba kwenye njia za maji. Njia za maji hata ukikaa miaka 5, 6, 7, maji yatakuja yatarudi. Kwa hapo tunapoona nyumba zisizopungua 100 zote zimezingirwa na maji. Na hali kimsingi sio nzuri, kila mtu amekaa nje, na watu ambao tumewaokoa almost watu 40 kutoka katika nyumba zao.
Kama mnavyoona ni hadha ya maji, tunashindwa tukupika, watoto wanashindwa kwenda shule, mifugo inaharibika, mazao yameharibika pia. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie miundombinu ili itengenezwe vizuri. Na kama hivi unakuta tumesimama kwenye maji, tunashindwa kupika toka asubuhi, maji yameingia, tunashindwa kupika, tunashindwa kula, watoto wanashindwa kwenda shule pia. Kwa hiyo ndio adha tunayepata kijiji hiki au kitongoji cha Katenduka na kata ya Muhola pia.
Mafuriko tunachopata changamoto moja, kwa hata wanafunzi waende shuleni; pili, kuwa manyumbani maji mpaka ndani, hatuna uwezo kuweza kupika wala kula, na vyakula vyetu vinazama kwenye maji. Unaona? Ila naomba serikali tusaidie kujenga mitaro na kuchimba barabara ziinuke kusudi maji yasiingie manyumbani.
Solution ya jambo hili lazima tuhakikishe tumeandaa programu ya misingi, na katika mipango miji ramani ipo. Kuna watu wamejenga, kuna wengine wamefata mtaro. Shida inayokuja kwenye utekelezaji, hatuwezi kufanya jambo hili. Ili tuepukane na adha hii, lazima tukubali turudi kwenye ramani ya mipango miji. Kama kuna mtu ameufata mtaro, tujue jinsi gani ya kufanya.